Naam, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nyuma yako tupo makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, ambapo zoezi zima la uuzwaji wa jezi linafanyika. Kama unafahamu au kama unakumbuka, mapema ama siku ya jana usiku waliweza kutangazwa kwamba jezi mpya za klabu ya Yanga, jezi za kimataifa kwa maana kwamba michuano ya CAF tayari zimeshazinduliwa. Jezi hizo zinauzwa hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Wananchi wamekusanyika kwelikweli kwa ajili ya kupata jezi hizo. Msululu kama unavyoweza kuona, wengi ni wananchi ambao wameungana moja kwa moja kwa ajili kuhakikisha kwamba wanapata jezi hizo, na kwa haraka haraka walisema jezi hizo zitauzwa kwa thamani ya shilingi 50,000. Mwananchi yeyote ambaye atakuwa tayari kununua jezi hiyo, kwa maana atakuwa anaichangia klabu yake, klabu ya Yanga. Nyundo TV tumeweka nanga hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, ambapo tunakwenda kuzungumza na washabiki ama wapenzi wa klabu ya Yanga wote ambao wamekusanyika kwa ajili ya kununua jezi. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Thanks.
Kama kawaida. Hii ni dark blue. Unajua watu mtofautishe. Hii ni dark blue sio blue. Ni dark blue.
Tuambie. Hebu wahakikishie wananchi, waambie jezi zipo nyingi kweli?
Kwa muktadha wa watu kwa muktadha wa watu na wingi wa jezi, nadhani jezi zipo kwa sababu GSM hawajawahi kufeli.
Maana wewe umeshapata mapema.
Kwa hiyo tu mimi nisisitize kwamba watu ambao bado wako nyumbani au wako mikoani waweke oda zao mapema waweze kupata jezi. Jezi zipo. Jezi.
Jezi gani ambayo imekuvutia mwana?
Mimi jezi zote zimenivutia lakini hii dark blue.
Hatari.
Hii mwanangu niko pale mwanangu, waniache nayo kwanza.
Wakuache?
Ya, hii jezi ni yenyewe kiukweli.
Wiki yote hii unapiga hiyo kwanza.
Hii unapiga yote kwa sababu hii umeona kama material yake kwanza alivyo. Hapa una gold. Umeona hii kitu kama gold fulani hivi, usiku inang'aa hii. Haiwezi kukuacha salama. Kwa hiyo siku zote yani unatakiwa ukiwa unatengeneza kitu lazima kiwe bora. Sheria Ngowi, hongera kwake, anazidi kwenda kufanya vitu vikubwa vya kimataifa. Na ukiangalia hii ni jezi inastahili kuwa ya kimataifa kwa quality yake. Ukiangalia kwanza material yake alivyo, ni material ambayo yanavalika sehemu yoyote ile. Ni inastahili kuwa ya kimataifa.
Jezi nyeusi hatukuiona vipi? Au ndo maajabu ya jezi nyeusi yameisha?
Hamna, jezi nyeusi ndo kama hivi tunabadilika. Unaona, unajua hii sio blue. Kama nilivyosema haijaiva, hii ni dark blue. Kwa bado tuko kwenye dark, dark ni nyeusi. Bado tuko mle mle. Hii ni jezi na unaona inavyogombaniwa. Hii ni jezi ambayo ninasema kweli hii ni home. Ambaye atakanyaga hapa lazima afe kwa sababu ni home hii. Unaona kwa nini imepewa home? Na wanavyogombania hivi ni baraka, sio uchawi. Yaani inavyogombaniwa tu ni baraka, atoki mtu kwa Mkapa.
Kwa ni wazi kwamba safari ya kwenda kuanza na Watunisia mnaenda kupiga huu au uzi gani?
Hii ni home kit kwa sababu tutacheza na kijani kule. Tutacheza nao kijani, lakini wakija hapa watakutana na uzi wa mwamba. Unaona uzi wa mwamba, kwa hiyo hawezi kutoka mtu.
Atoke.
Kiukweli ni hongera kwa GSM na Sheria Ngowi.
Unaambia nini watani?
Watani waendelee tu kujipanga, waendelee kuumia kwa sababu ukiangalia hata hawana hata dalili za kwenda kwenye mabadiliko. Bado wako mle mle, kama unavyoona uchaguzi hauna mpangilio. Wao wanachokiwaza ni kumfunga Yanga tu. Sasa unamfunga vipi Yanga? Sisi tunawaza kutufunga, sisi tunawaza kutengeneza vitu bora na kuingiza pesa ndani ya klabu. Hii ni pesa, unajua, haiuzwi popote zaidi ya klabu. Ni pesa ambayo inaingia, mapato yanazidi kuongezeka. Tumesaini 1.5 billion, tunazidi kuongeza, sio kama zile za kutaja tu. Hizi ni za ukweli na kama unavyoona, na ni kitu ni quality, watu wameweka hela.
Tutegemea kuona hata visit ya Kilimanjaro, visit Tanzania, mkaitangaze kama wenzenu walivyokuwa wanafanya.
Inategemea, unajua si tuko kipesa. Mtu ukiweka hela utawekwa sehemu yoyote. Unaona mjamaa kapiga kaweka hela, unaona kawekwa na yuko mbele hapa.
Unaambia nini mtani aweke nani naye hapo mbele?
Aweke yoyote, hata akiweka kisoda. Aweke hata kisoda.
Visit kisoda.
Visit kisoda haina shida. Wao si wazee wa kuongeza sifuri na wazee wa kuiga, lazima wataiga. Lakini waige kwa mazuri, sio mbaya, waige kwa mazuri, watafute kampuni inayoweka hela, hela halali. Sio kampuni ambayo inaweka masifuri ya kuongeza. Yeah.
Kama ukikosa kutangaza visit yote ungetamani watangaze kivutio gani msimu huu?
Wao watangaze chochote, hata akiweka Dunduka FC hapa itakuwa ni vizuri. Weke Dunduka FC itakuwa ni vizuri zaidi.
Bana, shukrani sana.
Shukrani.
Yes, bwana, mbele yako ni shabiki wa Yanga ambaye tayari ameshavaa jezi yake, jezi mpya, jezi ya kimataifa ya klabu ya Yanga. Tujaribu kupiga naye story kuhusiana na gharama ya hiyo bei au yeye binafsi anajisikiaje baada ya kuipata jezi hiyo. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Mzuka kabisa.
Watanzania ambao wanakutazama this time wanatamani wafahamu kwamba unamwangalia nani?
Una?
Watanzania ambao wanakuangalia Muda huu wanatamani wafahamu kwamba unamwangalia nani?
Hapana, ngoja Dula.
Dula.
Ya.
Dula, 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 jezi nambari 10. Jezi mpya kabisa hiyo. Binafsi nikwambia umependeza.
Ya usi, asante asante.
Kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga inatoa jezi ya rangi ya blue na wewe ndio jezi ambayo umeipenda. Kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka kununua jezi rangi hiyo?
Da, kwanza imenishawishi timu yangu kwanza imenishawishi. Alafu vile vile mavazi wanatuletea ni mavazi bora quality. Yaani ni mavazi ya mtoko. Ya.
Muda gani ambao umefika hapa Jangwani kwa ajili ya manunuzi ya jezi?
Mimi niko hapa tangia saa 12 shehe.
Tangu saa 12 asubuhi.
12 mimi nipo hapa. Wale watu wa kwanza kupata jezi, ukiachana na wale ambao usiku waliovaa kwa leo asubuhi. Nadhani mimi nitakuwa mmoja wapo. Ya.
Kwa nini umejimu sana saa 12 na si saa 3, saa 4, saa 5 au saa 7?
Ndugu yangu mapenzi. Mapenzi tu. Ya, ndio maana amenifanyisha niwe mapema hapa. Ndio hayo.
Gharama ya jezi yenyewe ipoje?
Gharama ya jezi peke yake 50,000. Pamoja na kuprinti na jina langu nimetumia 12,000. Kwa moja kwa moja hii ninaivaa kwa hapa kwa 62 kwa mwilini kwangu hapa. Ya.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa kama wanatuma lawama hivi, jezi zimekuwa za thamani sana 12,000, kuna baadhi ya watu hawawezi. Wewe umethubutu umenunua, kauli gani ambayo unaweza ukawapa?
Ni mipango kujichanga. Maana hali zetu sisi zote ni zile zile, ila kujichanga tu.
Lakini kimataifa unaamini mtatoboa?
Kama kawaida babu. Kimataifa, kocha wangu yule, kikosi changu kile, ama dunduka atasubiri tu.
Wananchi mmekuwa ni watu ambao mna kelele sana. Kitu gani ambacho kimewafanya muwe na kipaumbele hiki ama muweze kujigamba kwa majigambo hayo?
Sisi bwana hatuna kelele, bali ukishakuwa na timu bora, ukiwa na bidhaa bora, kila kitu kinanyooka. Ya, hatuna mengi sisi. Timu yetu bora, bidhaa zetu tunaona bora, basi tuna mambo mengi, sio tunajigamba. So, wao wanatuambia sisi tunajigamba, la sisi hatujigambi, bali tuna kila kitu ambacho kilichokuwa kwenye mstari. Ya, ni hayo.
Unaiamini timu yako?
Naiamini tena 100 kwa 100.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mechi ya kwanza mnatoka.
Sio ya kwanza tu. Sisi zote tunatoka. Labda bahati bahati, labda sare sare, lakini kutoka tunatoka babu. Yeah.
Inasemekana mpaka sasa kikosi cha kwanza kama vile hakijaaminika, nani wa kwanza nani wa pili. Wewe kama ukigiwa nafasi labda upange kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kukupa ushindi kwenye mechi ya kwanza, ambayo ndo mechi ambayo inaweza kuleta matumaini, ama ndo mechi ambayo unaweza kusema kwamba Yanga hawezi kutoboa, kikosi chako ni kipi?
Kwa kweli mimi si kocha. Ila kikosi changu chochote mimi nakiamini. Yaani wachezaji wangu waliosajiliwa kuja kuitumikia Yanga na waamini asilimia zote. Na mpaka mtu anakuja pale kwamba tumemwamini mpaka anavaa jezi yetu.
Lakini Kennedy Musonda watu kama wamuamini amini hivi.
Hata Chilo walikuwa wamuamini. Lakini siku ya siku Chilo alikuwepo aloanza kuja na alotoka pale tofauti.
Baadhi ya watu wanasema bora Baleke kuliko Musonda.
Sasa ni mapenzi yao. Mimi siwezi kuwakataza. Mimi nasemea cha kwangu mimi. Sio wasemee cha kwao wao yani.
Neno la mwisho kwa wananchi ambao bado hawajafika eneo la manunuzi ya jezi, au wathibitishie uzuri wa jezi hizo.
Mimi nachoomba wananchi, kama wananchi halisi ndani ya taifa lako la Tanzania, njoo upate jezi quality, njoo upate jezi ya Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.